Yes, mambo vipi? Niwapongeze Simba kwa usajili wa Selemani Mwalimu. Usajili bora, usajili ambao na uhakika utaleta mafanikio makubwa kwenye klabu ya Simba na hata kwa mchezaji mwenyewe. Usajili wa Selemani Mwalimu umezua mjadala kidogo. Nataka ni ujibu ufuatavyo. Mimi nimekuwa mmoja niliyepinga kwa nini Mzize hajauzwa. Nimepinga sana. Na kwenye kupinga kwangu nilitamani Mzize aende nje akacheze, akaoneshe bahati yake. Yawezekana bahati yake au Mungu kamwandikia kwamba utavoenda huko ndio itakuwa njia yako ya kwenda kwenye malengo na target. Umeelewa? Sasa kitendo cha Mzize kutojaribu, hii ni udhaifu kwake na hata klabu iliyoshindwa kumwachia. Leo Selemani Mwalimu kaenda Simba, lakini alienda kujaribu. Mtu anayejaribu ndio anayependwa hata na Mungu. Kajaribu, kaenda Wydad, kapata bahati kwenda kucheza mpaka kule Marekani kwenye kombe la dunia la vilabu. Angebaki hapa hapa Tanzania angepata opportunity ya kwenda kucheza kombe la vilabu, wewe kucheza zile Juventus. Kaweka historia kubwa ambao wachezaji wa Tanzania mpaka watastaafu wengine hawatopata hivyo vitu. Yes, kaonesha bahati yake. Yes, katolewa kwa mkopo. Sio umeelewa? Onesha. Yawezekana Selemani Mwalimu akaja hapa akastay kwa mkopo, lakini kuna timu ishamuona inamhitaji. Yawezekana inamhitaji. Kombe la dunia imetizamwa na vilabu vingi. Yawezekana Selemani Mwalimu asimalize hata mkopo wake Simba akaenda nje. Kwa maana kwangu mimi nampongeza Selemani Mwalimu kwanza kutoka nje ya Tanzania, kwenda kuonesha bahati yako huko. Yes, lakini vile vile kashajitangaza. Leo mimi na uhakika Selemani Mwalimu mkopo wake ukiisha Simba na Mungu akamjalia hapa moto ukawaka, Selemani Mwalimu atapata soko kubwa sana. Na mtu amini. Soko atalipata kubwa, mtu amini. Kwa hiyo kwangu mimi nasema ni maamuzi sahihi kwa Selemani Mwalimu ya kwenda Simba, na naamini atafanya vizuri na Mungu atamjalia tu. Siku zote mpambanaji, siku zote Mungu huwa anamsave. Selemani Mwalimu nawaambia atatoboa tu.